Baada ya mtanange wa Kariakoo Derby kumalizika kwa 2-2, nimekuja kukutana na Miraji hapa, tupige tena story. Mchezo ulikuwaje kwanza? Mzee, wanasimba mna furaha ama hamna furaha?
Ah, furaha tunaitoa wapi mzee wangu? Huzuni, huzuni. Ehe, mpira umeamua, dakika 90 zimeamua, kila mtu amestahili kile alichokipanda, kila mtu amestahili kile alichokipata. Unanielewa eh?
Mechi inaanza, mlianza vizuri sana, kasi ilikuwa nzuri, mkapata magoli ya haraka haraka, tuseme hivyo. Dakika ya pili goli, ya 16 lingine, mpaka nikasema jamani, kwani zinaibuka tano leo? Lakini mchezo ukabadilika walipopata goli moja tu Yanga. Nini kwani shida pale?
Ah, tulishindwa kuwaheshimu. Ehe, unajua magoli ya mapema sisi alitutoa kwenye mchezo, lakini kama tungekuwa tunaongoza goli moja ndani ya dakika 30 alafu tungepata lingine aidha kipindi cha pili au baada ya dakika 30, nazungumzia kwenye 40 kuendea mbele, tungewaheshimu sana Yanga. Lakini goli za mapema kwanza hatukuamini, alafu kitu kingine tulishindwa kuwaheshimu Yanga kwa sababu tulitakiwa tuwaheshimu Yanga, tumewafunga mapema, lazima watakasirika. Na tulivyowafunga mapema, kwa nini Yanga hawakutoka kwenye staili yao? Kwa nini Yanga waliongeza umakini kwenye kuzuia? Kwa nini waliongeza umakini kwenye kushambulia? Tulishindwa kujiuliza hayo maswali kwa muda mfupi sana, kipindi ambacho kabla tujapata majibu Yanga alikuwa tayari kasharudi mchezoni. Umeona? Na ukiangalia na sisi tulikuwa tayari tushatoka mchezoni.